And while a cloud of mystery continues to surround the burial of up to 12 unidentified bodies at the Kericho Public Cemetery, with authorities yet to establish who the deceased were or who authorized their interment. The shocking incident, which has unsettled residents, remains unresolved 48 hours later, as more questions than answers emerged over the circumstances under which the bodies were buried. Officers in Kericho visited and secured the scene to preserve potential evidence, adding that witness statements have been recorded and more persons of interest are being traced and interviewed. Residents expressed concern over the manner in which the burial was carried out, terming it unusual and calling for immediate investigations to uncover the truth.
Migori huko. Tukashangaa ni nini watu wa Migori wakafika hapa hivi, wakasema ati sijui kuna mabarua yao waliuliwa huko, ndio wakashika tu hivyo wakaenda.
Gari ililetwa watu ni gari ya serikali ya na hiyo kazi iliendelea hapa kitu saa 4 asubuhi, tukashuhudia, tukuuliza maneno mingi juu hiyo ni grave ilichimbwa, ilikuwa grave kadogo, si kubwa sana, na watu walikuwa wamewekwa kwa body bags, zingine kwa magunia.
There is a mass grave hapa Kericho Cemetery makaburini, na imetushtua sana, jambo la kusikitisha kusikia kwamba kuna watu 14 ama watu 14 wameweza kuzikwa sehemu hii. Tunataka kuicondemn mambo haya na tuseme ya kwamba serikali ipatie watu security and we must get to the bottom of this matter.
Tulisoma kwa NPS press release ya kwamba kuna miili zimekuwa dumped hapa or zimezikwa hapa hivi, ambapo that is an unusual occurrence hapa kwa hii county letu ya Kericho County. We are still wondering and we have no information about what has happened actually.
Kitu kama hii haijawahi fanyika. Hii ndio mara ya kwanza tumeona jambo kama hii ikitendeka. Kwa hivyo serikali tunaomba tumuangalie vile mnaweza linda wananchi.
And while the Principal Secretary of the Ministry of Education, Julius Bitok,